Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min tabarruji nisa, na miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha mwanamke kutoka ndani ya nyumba yake hali ya kuwa amejipamba, hali ya kuwa hajahifadhi mwili wake wala hajajistiri, lubsi lmalabisi dayiqa, ni mwanamke kuvaa mavazi yaliyobana, ni mwanamke kuvaa vazi ambalo limebana mwili wake, huwa linaonyesha shepu yake. Leo ukitembea binti wa kwanza wa pili, ukipishana naye, vazi ambalo kwamba alilolivaa limebana mwili wake mpaka linaonyesha kila sehemu ya mwanamke yule. Palipozama pamezama na palipoinuka pameinuka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vazi ambalo kwamba alilovaa. Kisha alafu asitongozwe mwanamke kama yule. Kitu wallahi ni mtihani mkubwa sana, na haya yanafanyika sana kwenye nyumba zetu sisi Waislamu, tukidai ni maendeleo. Huu ni mtihani ambao utatuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha mwanamke yule huondoka nyumbani kwake hali ya kuwa amejipamba na hajahifadhi mwili wake, lubsi lmalabisi dhayiqa, ni kuvaa mavazi yaliyobana, au alqasirati, au kuvaa mavazi ambayo ni mafupi. Leo binti anavaa skati mpaka anaangusha kitu, anashindwa kuinama kuokota kitu kama kile, ikiwa kuna watu wamemzunguka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vazi alilolivaa ni fupi. Anahofia ya kwamba atakapoinama kuchukua kama ni kalamu, kama ni kitu chochote amekiangusha, TV itaonekana. Na wewe ulitaka TV ionekane, kwa nini uona haya sasa? Au almaftuha, au anakwenda kuvaa mavazi ambayo yako wazi. Leo kuna mabaibui ambayo yameingia, binti yule anaondoka nyumbani kwako hali ya kuwa wamuona kavaa baibui zuri, kajistiri vizuri, ana stara nzuri, kumbe baibui ambalo alilolivaa lina vifungo kuanzia juu mpaka chini. Akishaondoka akiwa mbali tu na nyumba yako, anavifungua vile vifungo, baibui linakuwa wazi. Kama amevaa suruale yaonekana, kama amevaa blauzi anaonekana. Kwa hiyo ina maana biashara nje nje. Na akirudi akikaribia na nyumbani kwako, we mzee, anafunga baibui kutoka juu mpaka chini. Ni kwa sababu gani? Wazazi wa kike hawako tayari kuwafuatilia mabinti zao, wanawaona kama wanawanyima uhuru, wanawaona kwamba wanawagasi, wanawabana mabinti kama wale. Lakini ndugu yangu katika imani, siku ya Kiyama lazima utakwenda kuulizwa juu ya masala kama haya. Kwa hiyo kuna baadhi pia ya wanawake wanavaa nguo zilizokuwa wazi, au almalabisi shafafa, au wanavaa mavazi ambayo yenye kuonyesha. Leo wamuona binti kavaa juu, kavaa kama ni gauni, si tunaita gauni, sijui kwa lugha yenu mnaita dressing ama mnaita sijui rinda, mtajua wenyewe. Lakini amevaa ile nguo, ukimwangalia nguo aloivaa, sidiria ndani unaiona ni rangi ya aina gani, uko Sodoma kufuli pia yaonyesha ni rangi ya aina gani. Nikisema hivyo umenielewa, haina haja ya kumwaga mtama kwenye njiwa wengi. Sasa hebu niambie ndugu yangu katika imani, binti yako yule anatoka nyumbani kavaa nguo ambayo inaonyesha sidiria yaonekana, uko Sodoma, usiulize kama ana mzigo, ndio kabisa 50 50 100. Alafu wategemea binti yako awe salama kweli? We mzee, wewe tegemea watoto wasiokuwa na baba. Sawaan inda alkhuruji min albaiti, sawa vazi hili analivaa nje ya nyumba au amama rijal, au mbele ya wanaume. Mimma yuaddi ila iftinani rijal, miongoni mwa mambo ambayo yanayopelekea kuwafitinisha na kuwapa mitihani wanaume. Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an-nisaa, na hakika amewatahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallama wanawake, Minataari watabarruji, kutokamana na kutembea uchi na kutoka bila kujistiri na kujipamba. Watazayuni bilibasi ljahiliya, na kujipamba kwa kuvaa mavazi ambayo ni ya kikafiri, mavazi ambayo hayana maadili, mavazi ambayo hayajulikani na Uislamu. Wabayana aluqubata shadida, na akabainisha na kuweka wazi adhabu iliyokuwa kali, liman fa'alat dhalika minhunna, kwa yule ambaye atalifanya hilo kutokamana na wanawake hao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, sinfani min ahli nnar, watu aina mbili, makundi aina mbili ni makundi ya motoni. Lam arahuma ba'du, sijapata kuyaona kabisa makundi hayo. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema makundi mawili, grupu za aina mbili, hizi ni grupu za motoni. Sijapata kuyaonapo makundi mawili aina hiyo. Ni wakati gani? Ni wakati wetu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wa dhakara, na akataja kwenye makundi mawili hayo, wanisaun kasiyatun ariyatun, na wanawake waliovaa lakini wapo uchi. Hili ni kundi la pili, la kwanza nimeliacha. Wanisaun, na wanawake, kasiyatun, wamevaa mavazi, ariyatun, lakini wapo uchi. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema vazi la aina hii ni lile vazi ambalo halimuhifadhi na kumstiri binti wa Kiislamu. Ni vazi ambalo ima ni fupi au linabana mwili wake, au vazi lile lipo wazi hali ya kuwa halijahifadhi na kustiri mwili wake. Unapomuona mwanamke wa aina hiyo usipate tabu. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiya min ahli nar, yeye ni miongoni mwa watu wa motoni, usipate shida. Mumilatun, wanawake ambao waliopotea, wanawake ambao wanawavutia wanaume katika kuwapenda wao ili wakamuasi Allah jalla fi ula. Mailatun, wanawake ambao wanachana nywele zao kwa kupitia vichana vya malaya. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vichana vya malaya ni vile vichana ambavyo vinatumia stima, ni vichana ambavyo vinachoma nywele zao. Unamkuta mwanamke ana nywele koto, nywele za kipilipili, lakini cha ajabu baada ya siku mbili tatu unamkuta ana nywele za Kiarabu. Kazitoa wapi? Wacha wigi, sizungumzii wigi, mimi nazungumzia nywele zake mwenyewe mwanamke. Nywele zake ni za kipilipili, nywele ni zile ambazo ngumu, ukichana nyumba ya pili wasikia mtu ukichana nywele. Lakini baada ya siku mbili tatu wamkuta mwanamke nywele utafikiri zimerambwa na nyoka aitwaye chatu, kisha zikatapikwa. Maana yake zimekuwa soft, zimekuwa laini. Muulize alifanywa nini? Maana yake alikwenda kutafuta vichana vya malaya kwenda kuchana nywele zake. Mwanamke wa aina hii ni motoni. Nikitoka hapo usiniulize swali. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akaendelea kutoa sifa za mwanamke huyo wa motoni, akasema ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Kila mmoja anayefahamu nundu ya ngamia, eh? Ngamia anapokuwa akakomaa vizuri, ile nundu yake inakuwa mpaka mwisho inalala. Sasa kuna baadhi ya wanawake vichwa vyao viko hivyo. Haina maana kwamba Allah amewaumba wana vichwa vya aina hiyo, bali wanawake hawa wamekwenda kuweka mrundo wa nywele katika vichwa vyao. Lengo wanahitaji nywele ambazo ni za Kiarabu. Anakwenda anaunganisha rasta mwanamke yule mpaka hijabu inashindwa kukaa katika kichwa chake. Ndio mfano wa nundu ya ngamia iliyolala. Hivi unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumzia vipi masala ya rasta?
Anasema laana Allahu alwasilata walmustawsila, amemlani Mwenyezi Mungu yule ambaye mwenye kuunganisha nywele na yule mwenye kuunganishwa nywele, wote wana laana ya Allah jalla fi ula. Na leo majumbani, ikiwa ni siku za sherehe, binti ana nywele zake nzuri, lakini cha ajabu anapewa ruhusa akaunganishe nywele, anakwenda kuunganishwa rasta. Mwanamke yoyote ambaye atakuwa na hali hii, hii ni sifa ya wanawake wa motoni. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuunganisha rasta aliyasema wakati fulani. Mama mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa ameshika nywele za binti yake, anamwambia ya Rasulallah, binti yangu harusi yake imekaribia na tumetoka kwenda kutafuta kuni na nywele zake zimeingia kwenye makali ya jabali zikaweza kukatika. Ya Rasulallah, je, naweza kuziunganisha nywele zake hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah amemlani yule mwenye kuunganisha nywele na yule mwenye kukaa chini akaunganishwa nywele zile. Ikiwa nywele zake zimekatika, Mtume amekataa zisiunganishwe. Je, nywele za hawa wafu ambao ni maiti unakwenda kuunganishwa kwenye kichwa chako, kisha alafu unakaa unajisifu ya kwamba umependeza, umetoka smart, wewe ni mwanamke wa motoni. Hayo ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akasema, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, wanawake wa aina hiyo hawaingii pepo ya Allah jalla fi ula, wala hawaipati harufu ya pepo kabisa, hawaipati. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na hakika ya harufu ya pepo inapatikana masafa fulani na masafa fulani. Ikhwata al-iman, maneno yote haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayoyasema, we hujaona umuhimu wa hijabu kwa binti yako? Hujaona umuhimu wa vazi la stara kwa binti yako? Na wewe mwenyewe wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema haya akiwa duniani, hauogopi moto wa Allah jalla fi ula? Ndugu zangu, tubadilikeni. Hawa ni mabinti zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni wake zetu. Tunatakiwa tuwe imara kama wanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Isifikie mahala ndani ya nyumba mama akawa anakwambia, wewe mzee mwenye nyumba, hebu achana na binti yako bwana, mbona unambana bana, mbona unamzuia zuia? Sasa nani atajua ana nywele nzuri? Nani atamjua binti yako ana shepu nzuri? We mwanamume ukiyakubali hayo, wewe hauna tofauti na mwanamke kama huyo. Sikutukani, lakini hiyo ndio hali halisi yenyewe. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 2128. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3799. Waqala jalla wa ala fi kitabi, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe wanawake mapambo yao. Mwanamke huwa ana mapambo, na mapambo ambayo yanayotakiwa yasidhihirishwe, yasionyeshwe, yasiachiliwe kuonekana na wengine. Mfano ni mikufu wanayovaa, vipuli wanavyovivaa, bangili wanazovaa, vikuku vya miguuni wanavyovaa. Haya ni mapambo ya mwanamke, sio mapambo yako wewe mwanamume. Ukimuona mwanamume kavaa mkufu shingoni mwake, weka alama ya kuuliza. Unapomuona mwanamume kavaa kipuli sikioni mwake, weka swali la kujiuliza.
Ukimuona kavaa kikuku au kipini, jiulize, huyu ni mwanamume kweli au ndio wale wale ya kwamba mtoto sio riziki? Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni pambo la mwanamke. Wewe mwanamume, kwa nini unajipamba na wewe unataka uitwe? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yubdina zinatahun, na wala wasidhihirishe wanawake mapambo yao, illa libuulatihin, isipokuwa kwa waume zao. Mapambo yale umenunuliwa na mume, uyadhihirishe kwake, ujipambe kwa ajili yake. Lakini leo mwanamke hata ukamnunulia nguo sanduku zima, nguo ambazo ni nzuri ajabu, hauwezi kumuona mwanamke yule akizivaa, ila utamuona akizivaa siku za harusi, siku za sherehe, siku za mambo mbalimbali. Ukimwangalia mke wako unaweza kushangaa ukajiuliza, huyu ni mke wangu? Kwa sababu gani? Siku hiyo ataoga, atakaa kwenye dressing table, jinsi anavyokaa pale na kujikwatua na kujipodoa, akija akitoka baada ya jisaa zima, wewe mzee umekaa pale ukumbini kwako, akipita akikuuliza mume wangu anionaje, utasema ah, huyu ni mpita njia ama ni mke wangu? Ndio yule yule alolala na madera ya moshi ya kunuka anjera. Mwanamke hafai kuyadhihirisha mapambo yake isipokuwa kwa mume wake, au abaihinna, au kwa baba zao. Wanawake hawana shida yakionekana mapambo yao, au abai buulatihinna, au baba wa waume zao, haina shida kwa sababu hao ni haramu kuwaoa wanawake wale. Au abnaihinna, au kwa watoto wao, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao. Yawezekana umeolewa na mume wako tayari, yeye kabla hajakuoa alikuwa na wake ama alikuwa na mke, kwa hiyo alizaa nao watoto ama alizaa naye watoto. Hatimaye watoto wale hawana shida kuyaona mapambo yako, kwa sababu wewe ni mke wa baba yake na utabaki kuwa mama kwake. Kwa hiyo hakuna makosa katika hilo. Au ikhwanihinna, au vile vile kwa kaka zao. Wanawake hawana shida kuyaonyesha mapambo yao kwa kaka zao. Kinyume na hapo, ambaye hakutajwa hapa, ni haramu mwanamke kudhihirisha pambo lake. Mfano leo kuna makazi hawa, kazi ni anafaa kukuoa wewe binti, lakini katika baadhi ya mila ya makabila fulani wanaona kazi ni ya kwamba hafai kumuoa binti kama yule. Sheria inaruhusu mwanamke yule kuolewa na kazi yake. Kwa hiyo unamkuta binti amekaa hajajihifadhi, hajajistiri, mambo yako nje nje, kwa kudai huyu ni kazi, hana shida. Huyo kazi ni mtihani kwako, anafaa kukuoa. Hufai kudhihirisha mapambo yako kwake yeye. Hii ni Suratu Nur aya nambari 31. Allah vile vile amesema katika sura hiyo hiyo, wala yadribna biarjulihinna, na wala wanawake wasipige chini miguu yao. Kwa nini? Liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili ionekane na kujulikaniwa kilichofichika kutokamana na mapambo yao. Hapa tunazungumzia vikuku. Wanawake wana mitihani shekhe. Yawezekana maskini ya Mungu umekaa na jikoti lako na kanzu yako pale na jikofia, huna hata habari, walete istighfari zako, astaghfirullah, astaghfirullah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lakini akapita binti wa Kiislamu akajikooza. Wajua kujikooza? Ili mradi wewe shekhe uenue kichwa uangalie ya kwamba mzigo wapita, je, utakula? Kwani shekhe hajaumbiwa kupenda? Twapenda hata sisi, hatuna jiwe, tuna mioyo. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, sisi pia ni wanaume twapenda. Leo mtoto yule apita pale anapiga miguu yake chini ili uangalie ya kwamba mguuni kavaa kikuku. Haya, ushakiona, wasemaje? Maana yake fata nyuki ule asali, si ndio maana yake hiyo?
Kwa hiyo mwanamke hafai kupiga miguu yake ili ijulikaniwe na kionekane kilichofichika kutokamana na mapambo yake. Ni makosa makubwa sana. Suratu Nur aya nambari 31. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.